Kwanza Alex Mwakideu is not a professional.
Why?
You see, huwezi ita mtu alafu una discuss mtu mwingine, then you don't ask the right of reply. Huyo Alex Mwakideu anafaa kuwa professional kabisa.
Si I thought alikuwa na respond what you said online.
He was responding on what I said online, but then I want to declare to Nairobians and Kenya mzima ya kwamba hakuna mtu muongo kuliko Babu Owino hapa Nairobi. Babu Owino ni muongo hata kuliko William Samoei Ruto. Na kama Babu anaweza prove ya kwamba alinitumia 60,000 vile alisema, kama Babu anaweza prove, nataka Babu Owino aende kwa Safaricom a print statements zote za 2024, atafute mahali alinitumia 60,000.
Si tuliona kwa interview jana.
Akikosa hiyo, maybe alikuwa amesahau kwa sababu alikuwa kwa studio, atafute 2023 a print yote, atoe mahali alinitumia 60,000. Akishindwa hapo arudi, maybe alinitumia hii mwaka kwa sababu is a busy man, maybe alisahau, atafute 2025.
No, Alex Mwakideu aliona, si alionyeshwa akasema, "Oh, hii ni 6."
Nataka Alex Mwakideu atoe evidence ya kwamba Babu Owino alinitumia 60,000. Kama Alex Mwakideu na Babu Owino watatoa evidence ya kwamba Babu alinitumia 60,000 mimi nitachukua kura yangu niwache kusupport Captain Ronald Karauri na nitapatia kura yangu Babu Owino aishi nayo, nimpigie kura.
Wait, Ben, wait, Ben. You want to say Alex Mwakideu hiyo vitu alisoma ilikuwa script?
Unaona ile ilikuwa script kwa sababu Alex Mwakideu hata kuuliza Babu maswali ngumu. Angeuliza, Babu alikuja na edited texts, edited messages kwa studio.
Messages Za M-Pesa.
Babu unajua ni mkora, amekuja na hata zile messages alikuwa anasema ati mimi nilimtumia message. Ati mimi niliambia Babu atumie babangu pesa. Babu anaweza kupata pesa pia kumtumia babangu. Babu anakuja na edited messages, alafu kwa sababu huyu Mwakideu anataka kumplease, he does not confirm those things. All those are lies. I blocked. Babu nilimblock. Mimi naweza kuwa na namba ya mtu mjinga kama ule tena kwa simu yangu.
Okay, last message.
I blocked Babu in 2021.
Last message uli receive kwa Babu inasema nini?
Hakuna message Babu ananitumia. Babu ananitumia message gani? Babu hawezi nitumia message. Babu, I blocked Babu. Nitatumia message na nilimblock.
Uli block lini?
Niliblock Babu 2021. Unaona ile wakati alikuwa anasema ya kwamba mimi nilisema anafaa kuwa president. I had some guests walikuwa wametoka Canada. So these guests walikuja hapa and then they were supposed to be hosted by the governor of Kericho, the governor of Bomet and the governor of Busia. Tulikuwa tumewahost huko Canada and then they brought these people. These people were supposed to do something called, they were doing a campaign called a menstrual poverty eradication.
2021.
That was 2021. So when these guests of mine walikuja hapa Nairobi, then these three governors did not pick the call. So these ladies hatukuwa na place ya kuwapeleka. So I texted Babu, that was in 20, the last text I have of Babu ilikuwa in 2021. Nikamwambia niko na watu hapa wanatafuta shule ambayo wanaweza distribute sanitary towels. So Babu akaniambia ya kwamba he has a function in Utawala, nipeleke hao wasichana hapo. So pale ndio nilipoenda pale, kwa sababu Babu alichukua wasichana, he hosted them in parliament, tulienda tuka distribute sanitary towels in like four schools in Embakasi East. So out of ile kuambia tu Babu asante, nikajaribu kumsafishia rada mbele ya wageni, kwa sababu singechoma mbele ya wageni walikuwa wametoka Canada. Nikasema tu that was just a circumstantial statement. Nikasema Babu can vie for governor. Babu can vie for the president. That anybody can vie for president. What is so special? What is so special that Babu can vie for president? Even Abduba Dida vied for president. Even Pius Muiru vied for president. What is so special that nikisema Babu will vie for president? Sasa Babu anataka kujigamba, anataka kuita press conference ati Ben alisema nitasema president.
Kuna video fulani, kuna video fulani, kuna video fulani ukiongea, alisema 6 months ago ukiongea Embakasi.
Kama Babu 6 months ago was when?
6 months ago, it's around January, February.
January, February, yeah? Kama Babu Owino ataprove ya kwamba that video was recorded 6 months ago, I will give Babu 1 million shillings. Kwa sababu ya mapua man vile alikuwa anasema mabega, nitauza shamba huko ushago, nitaletea Babu 1 million. Kama Babu Owino will prove ya kwamba hiyo video ilichukuliwa 6 months ago. And I've told you, Babu Owino is a liar more than William Samoei Ruto. That guy lies like 90% of the time. Hakuna 6 months mimi sijakutana na Babu hii mwaka. I've not met Babu in this year. I have not met him. I blocked him.
Ushaimwomba pesa Babu?
Bro, Babu Owino siwezi muomba pesa. Maybe kitambo, lakini Babu alikuwa akinipatia pesa, anatangazia kila mtu hapa town. Babu akikupatia hata 1000, Babu atatangazia kila mtu vile amekusaidia, vile siku hizi umenona. Sasa nilionaga Babu hata nikimkampenia, hata wewe ni MP wangu na mimi nilimkampenia, nilisema I will never ask him for anything. Because Babu ukimpatia chochote, kama hiyo 6000 anasema alinipatia, Babu angekuwa ameita press conference pale KICC, akaita Nairobi mzima kutangaza vile amenisaidia, maisha yangu imebadilika. So I don't accept any money from Babu Owino. Na ukiona Babu Owino anasema ati amenipatia pesa, that is an edited message ya kutafuta nayo clout.
So Alex Mwakideo kuuliza maswali, maswali gani angevaa kumuuliza?
Alex Mwakideu, I'm telling you that there's some professionals that are half-baked professionals who are suffering from professional constipation like Alex Mwakideu. Alex Mwakideu angeuliza Babu swali moja. Wewe unasema ya kwamba ulizaliwa na mama ambaye alikuwa anauza chang'aa Nyalenda. Ile pesa ulikuwa unagawa hapa university, ulikuwa unalipa bills ya over 300,000 ukiwa student. Hii pesa ulikuwa unatoa wapi? Angeuliza Babu Owino ya kwamba wewe Babu Owino, Ben Sirkal anasema ya kwamba kuna siku ulinunulia watu grenade pale Kenya KNH wakati kulikuwa kunafanywa elections za SONU Secretariat, kwa sababu candidate wako anashinda, ukanunulia jamaa fulani anaitwa Innocent Okumu grenade, sijui ni grenade ama ni tear gas canister, ikalipuka kwa mkono yake.
Grenade.
The guy was expelled because Babu alimnunulia grenade ikalipuka kwa mkono yake, so the evidence was in his hands. He was expelled from the university. Angemuuliza kama ni hiyo ni uongo. Angemuuliza kwamba Ben Sirkal anasema ya kwamba you hired thugs to come and attack Alex Matere. Maka Alex Matere akapigwa na mapanga hapo university karibu auliwe na thugs wako ambao walikuwa wamehire. Angeuliza Babu Owino kama hiyo ni ukweli. He didn't ask the right questions. Angeuliza Babu Owino kwamba Ben Sirkal anasema ya kwamba you hired hitmen, thugs to trace the wife of the Vice Chancellor Magoha, this Nigerian wife of Magoha. Kama ni uongo, ungeuliza Ben anasema uongo hiyo. Angeuliza Mwakideu, Ben anasema ya kwamba ulitoa wanawake kwa gari saa 9 usiku ukawashukisha ukawaambia wakimbie. Angemuuliza unaweza kubali Ben akuje hapa akupeleke kwa hiyo spot yenye ulishukisha hao wanawake? He was not asking the right questions. Alikuwa anasafisha Babu rada. That's why Babu aliogopa kwenda Iko Nini, because Iko Nini ni kama anauliza maswali ambazo za ukweli, kwa sababu pale haiko nini.
Okay, na story ya Gaucho ulisikia?
Gaucho si ni rafiki yangu bro. Gaucho ndiye alinisaidia.
Alisema mimi na wewe mko na jealous kwa sababu mna kampeni ya Karauri.
Sasa bro, unaweza kuwaje jealous na Babu surely? Babu already is a member of parliament 2 terms. Ni mtu ambaye already ako na pension. Si ndio? Unakuwa jealous na Babu ya nini surely? Kila mtu amekuja hapa Nairobi kujitafutia. Si lazima sisi ati tu support Babu all the time. Saizi I'm supporting Ronald Karauri. Kwa nini Babu anafikiria ati if I'm not supporting him then he should discredit me? Why is he discrediting me? See, just allow me to be. I'm not supporting him, I'm supporting Ronald Karauri. Wacha Babu aniache ni support yule mtu napenda. I supported him for SONU. Akanipeleka jela. Akanifukuza university, akaleta expulsion. I supported him Embakasi East. Na nilisikia akisema ya kwamba ati mimi sikumsupport Embakasi East. You guys go to Embakasi East, saizi ulize watu wa Embakasi East, nani alileta Babu Owino Embakasi East? You'll be told by everybody it is Ben Sirkal. But Babu ukisha msupport anakuruka. Akisha kuruka na kuweka adui yake, anakutafutia goons. So you can't be that thankless alafu useme ati sasa tena tukusupport governor na tumekusupport hizi siku zote na hujaisaidia mtu yoyote. Wewe unajisaidia peke yako.
Okay. Ile story ulikuwa unaongelea about.
Gaucho. Gaucho kuna siku Babu ametuma thugs hapa City Hall. Nilikuwa hapo City Hall. Babu akatuma thugs wakuje wanishike wanipeleke huko Ruai kwa sewage huko. So wakati mimi nimesimama na Gaucho hivi, au goons wakakuja. Wakauliza Gaucho polepole ati kuna jamaa hapa anaitwa Ben Sirkal, unamjua? Unaweza tuonyesha sura, unaweza tuonyesha kwenye amesimama? Gaucho akapoteza hao watu wakaenda. Gaucho akabadili, akatoa, alikuwa amevaa jacket akanipatia, akaniambia nihepe niingie kwa hiyo kinyozi niende home nipotee kabisa. So Gaucho saved my life, that is true. And I cannot deny. And Gaucho knows it. Na Babu anajua kwamba alituma hao goons kutoka Ruaraka. He knows it, he did it. So mkisema ati Babu anaweza geuka, that was after he shot DJ Evolve.
So mkisema ati Babu amegeuka, anageuka aje? Na even after shooting J-Vol bado alikuwa ananitumia goons. Huyu mtu hawezi geuka, bro. He cannot.
Okay. So kuna story fulani kunasema about his wife.
No, sasa mimi Babu anajua, bro. Mimi ndo nilipatia Babu huyo baby wake because when I was in campus I used to do something called activation. Every time first years were coming, I used to recruit most beautiful women in campus because I used to do marketing for new products that are coming into Kenya. So there was this lady that was very beautiful. Alikuwa anaitwa Frida Muthoni Wambua. Sasa Babu nikikutana na yeye, Babu alikuwa anapenda sana wasichana Twilight girls in Kilimani. Alikuwa anapenda sana malaya Kilimani. Nikamwambia, ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu bwana. Sasa umeshakuwa leader. Unafaa kuwa na msichana wa heshima. Eh? Wachana na hizi wasichana ambao machokorao unaokota hapa town, unaenda unalala nao, kesho asubuhi mwasahau. I want to give you a beautiful woman, a virgin.
Unamuelezea Babu.
Nikampatia virgin. Alikuwa anaitwa Frida Muthoni. Babu anajua huyu msichana alikuwa virgin na mimi ndo nilimpatia. Jana nilisikia kidanganya ati alikutana na huyu msichana pale hall 4. It is lies. Mimi nilipeleka, in fact that day I had like a battalion of 15 ladies.
Wanakufollow.
Tukapatana na Babu pale Club Changes Westlands. Babu was hosting us pale and then Babu decided akaona huyo msichana siku ya kwanza, lakini hiyo siku hawakuongea. So tena kuna siku nyingine tuko na Babu campus pale, akaona huyo msichana akaniambia, "Eh, na huyu dem si ulikuwa ndio ule ulikuwa umemleta club ile siku? Hebu ni organize huyo msichana." Then I hooked them up. I hooked Frida and Babu Owino. Frida knows, Babu knows. Why is Babu denying? Hata nikimblock, Babu alikuwa ameniwekea pressure ati bwana, hawa Wajaluo wanasema nitafute bibi Mjaluo. Unaweza nitafutia kamsichana? Nikamwambia, bwana, wewe nilikusaidia hata bibi wa kwanza hujai nishukuru. Ndio nikampiga block.
So alikuwa anataka Mjaluo sasa bibi.
Sasa alikuwa anataka nimtafutie Mjaluo hii 2021. Sasa nikamblock.
Wacha sawa, thank you.
Nikamblock sasa. Kwa sababu is a thankless person, eh? Is a thankless man.
Sawa, meza. Sawa, tuwa.
Sasa Babu anasema kuna hii story Babu anasema ati nililala na msichana. Sijui kama muone hiyo story.
Ulala na?
Kuna huyu mwanamke anasema ati nilishikwa na yeye.
Yeah, yes. Kuna video fulani hapo hivi.
Sasa kuna video fulani hapo. Huo dem by the way, kila mtu anauliza kama nilikula huo dem. By the way nilimkula, lakini baadaye. Juu nilipigwa bana, nilipigwa juu dem nikasema, ah, siku nimemkula hiyo siku.
Ah, si hiyo day.
Hiyo siku ilikuwa setup ile ya kawaida, bro. Juu hata wewe nataka ujiulize. Wewe ukipata bibi yako saa hizi na mtu unaweza leta media? Ah, nikuulize, ukipata bibi yako na mtu saa hii. Alafu hiyo time ya kuleta media, wewe upange media, upange makarau. Eh? Bibi yako upate time ya kupanga media, upange polisi, upange bouncers. Within 10 minutes wote wamefika. In fact, Lofty Matambo is a cartel ya kuset watu hapa. Hiyo walikuwa na generate news alafu wanauza.
Lofty Matambo alikuitisha pesa.
So huyu msichana, yeah? Lofty Matambo alinitisha 50,000. Because Lofty Matambo wakati ambapo watu walikuja wakanipata nikitaka kusaidia huyu msichana. Huyu msichana actually alikuwa amenunua TV mpya. So nilikuwa nataka kumsaidia kuweka watu goons wakaingia wakaanza kuniambia, wewe ndio unalala na mabibi za watu hapa. Wakaanza kunitoa manguo. Unajua nyinyi mnafikiria kwamba kwa hiyo video ati mimi nilikuwa mbuchi. Hapana, ama bosses ndio walitoa manguo. Wakaanza kunipiga, wakamwambia kuna pesa ngapi? Walinipiga kwanza, mimi nilikuwa nikamwambia pesa gani mimi nataka. Walinipiga piga mpaka nikatii. Nikamwambia naweza pata 30. Sasa hiyo 30 ndio nikaita wife.
Sawa sawa.
Ah, sawa.
Nikaita wife. Hao ni wagani hao?
Alio mwezeni wa mtaa.
Nikaita wife.
Ah, ndio hapo.
Nikaita wife akaleta 30,000. Wakati wife alikuja alileta 30,000, wife alikuwa na ball 9 months. Sasa kulikuwa na one of the cartel hapo media fulani Mjaluo anaitwa Odongo. Ndiye akakuwa na kauruma, akaambia bibi yangu, by the way, kitu si ukweli, ni setup. Sasa that is when I knew that that thing was what? Was a setup. Hata bibi yangu ndiye alikuja kuniambia kwamba watu wa media, ule jamaa anaitwa Odongo wa KTN, investigative journalist, ndiye alimwambia kwamba hiyo kitu ni nini? Is a setup.
Huu demu kuja mkule baadaye, alikuja akakwambia nini?
Sasa udem bro, si unaona vile nilipigwa? Nikishapigwa hivyo, sasa mimi nikapigwa nikaanza kuinvestigate. The next day tukarudi kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba haikuwa na mtu yoyote.
Yenye ulipigiwa
Hiyo nyumba nilipigiwa. So nikaanza kutafuta udem pole pole na system yangu. Sasa udem nikamwambia naye honestly, Jesse, hivyo vile nilipigwa na hata sikukula bana. Si unipatie hata unionjeshe tu bana. Akaniambia wacha nitakupatia mechi siku moja.
siku moja.
Sasa baadaye alinipatia mara moja tu ile ya ku apologize. Unajua dem akikupatia ile ya apology, eh? Ai, ilikuwa fiti mazi. Nilipiga hiyo kitu properly. Lakini after, si before.
Ukaheal kwa hiyo.
Yani nilimwambia tu siwezi pigwa hivyo na sikuli kitu. Acha nikule kitu hata mara moja ndio ikuwe real.
Pia yeye alikwambia ilikuwa setup.
Yeye aliniambia, unajua nilikuwa namjua kitambo lakini sikuwa na, unajua hapa Nairobi huwezi jua mtu anafanya nini. Kumbe vile alikuwa amekuja Nairobi akaanza kuingia kwa hii system ya kuset up pia kina Babu na kina Lafuta Matambo. So yeye ananiambia usiku hata hakuwa anajua ati ni mimi ndio nilikuwa target. Ndio maana vile niliingia hivi alafu wale hiyo hao wasee wakaingia ikabidi amehepa. Juu aliaibika, mimi ni mtu alikuwa ananijua na tumemset up. Hao wasee walikuwa wameset up story yake.